Kulikuwa na matukio mengi katika mchezo wa Yanga dhidi ya TRA United uliotokea pale Arusha, lakini Yanga wameweza kutoa baadhi ya majibu kunako matukio ambayo yaliweza kutokea kiwanjani. Ni matukio gani ambayo yalitokea na ni majibu gani ambayo klabu ya Yanga imeweza kuyatoa? Mimi ni Hassan Sadam, niko na Alois Sagara, tutakupitisha kwa kina kwa ajili ya matukio yaliyotokea na majibu yaliyoweza kutoka kuna baadhi ya wachezaji na mambo mengine. Lakini ni kunyumiza tu taarifa njema kutoka Jaba Air Solution bana, hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania kwa siku 3 pekee mpaka siku 5 wanakufikishia mzigo wako hapo. Unaweza kuendelea kuagiza nao, nambari zinapitishwa hapo chini na Mr. Paco, unaweza kuwasiliana nao ili uweze kujipatia mizigo yako kutoka China mpaka Tanzania. Na hivi sasa kuna ofa za simu, unaweza kuepuka kuziagiza Dubai, lakini ukahamia zako China, kwa sababu ndani ya siku 3 mpaka 5 unakuwa umejipatia mzigo wako. Namba za simu zinapitishwa hapo chini. Alois Sagara, kwema kabisa.
Ndio. Ya, tuko vizuri leo Ijumaa bwana. Ijumaa leo.
Ijumaa.
Nadhani jambo lenu lile.
Sasa kuna wenye jambo na wengine, tuachane na wenye jambo lao. Bana, taarifa ambayo baada ya mchezo kumalizika wa Yanga ambao waliucheza kule mkoani Arusha ambako walicheza dhidi ya TRA United, yes, siku ya Jumatano, waliweza kupata majeraha baadhi ya wachezaji wao wawili hawakuweza kumaliza mchezo, yani maana dakika 90 ambaye ilikuwa ni Israel Patrick Mwenda hakuweza kuzimaliza dakika 90, lakini Prince Mpumelelo Dube ambaye alitoka mapema kabla dakika 21 ya mchezo aliweza kuondoka.
Siku ya Jumatano hiyo. Yeah. Yes. Dakika 21 22 hivi.
Hii leo Yanga wameweza kutoa majibu yao mazuri ambayo Prince Mpumelelo Dube ameweza kupata misuli, yes, nyama za paja ndio.
Majeraha ya nyama za paja.
Kwa anaungana na wengine watatu ambao walikuwa taarifa zao zishatoka mapema.
Yes.
Depo ambaye naye atakuwa nje kwa wiki 2 kwa tatizo hilo hilo, lakini pasina kumsahau Shadrack Kaboka naye alikuwa nje, Edmund John na Ibrahim Hamadi Baka ambaye yeye alikabiliwa kwa wiki 3 atakuwa nje.
Yes. Na Ibrahim Bacca pia. Yeah.
Wanaelekea katika mchezo mwingine dhidi ya Mtibwa Sugar ambao ni wa ligi kuu ya NBC katika eneo lao la umaliziaji, na maana sehemu ya striking force, ushambuliaji, wakiwa na wakosa washambuliaji wao wote wawili ambao ni vinara, unaweza kusema hadi sasa kwenye magoli alionayo Yanga 31, hawa wameweza kuchangia magoli mengi zaidi.
Mtibwa Sugar. Safu ya ushambuliaji ndio. Moja.
Litakuwa ni pengo la aina gani? Tuanzie hapo kabla hujaanza kupitia takwimu za Prince Mpumelelo Dube msimu huu ambaye tayari ana magoli 6 ndani ya ligi kuu akiwa na assist 3. Ina maana amefanya kazi kweli kweli katika hizi mechi ambazo Yanga amemaliza duru la kwanza la michezo 15 akielekea mchezo wa 16. Alois Sagara.
Ni pengo kubwa, na kwa kipindi kama hiki unajua ligi yetu ndo tunasema imefika katikati sasa.
Ndio.
Kwa maana Yanga tayari alishazigawanya zile mechi zake 30, ameshazigawanya 15 za kwanza alishazimaliza.
Ndio.
Sasa kwenye kipindi kama hiki ndio wakati timu nyingi zinaanza kujiassess, kwa maana kujifanyia tathmini kwamba plani yetu ilikuwa vipi kwenye hizi mechi 15 za kwanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, tumefeli au tumefaulu? Na kama tumefeli, je, tulikwama wapi? Na kama tumefaulu, kwa zile kuna pasenti ambazo tuliziweka tumezifikia, ni kitu gani ambacho tunabidi kuboresha zaidi ili kukamilisha lengo zima la msimu mzima ambao tuliweza kujiwekea? Aidha ni kuchukua ubingwa. Kuna timu zimejiwekea malengo ya kushiriki michuano ya kimataifa, kama sio ligi ya mabingwa basi shirikisho. Lakini pia kuna timu ambazo zinatamani kumaliza 10 bora.
Kumi bora, ndio.
Kuna timu ambazo zinatamani kujinasua huko chini zilipo saizi, zinasema bwana, huku sisi sio sehemu yetu kabisa na hatustahili kuwa huku.
Ndio.
Mojawapo ni KMC Football Club. Sasa kwenye nyakati kama hizi ngumu, kwenye kipindi kama hiki, kocha wa Yanga Pedro Gonçalves anapata taarifa ya kwamba atamkosa Depu wiki 2 nje. Tena zinakuja taarifa zingine za Prince Dube, nyama za paja. Ni jeraha ambalo linaweza likamweka mchezaji nje kuanzia wiki 2 hadi wiki 4. Huo ni mwezi. Wengine wanaweza kaenda hadi zaidi kutokana na ukubwa wa jeraha lenyewe, kwa sababu tunapozungumzia hamstring injury ndio hilo jeraha la nyama za paja linaendana na grade.
Ndio. Ndio.
Kuna grade 1, kuna grade 2 na kuna grade 3. Sasa itategemea jeraha la Prince Dube la nyama za paja lipo kwenye grade ipi kati ya grade hizo.
Ni la aina gani? Kwenye grade gani? Ndio.
Grade ya kwanza au grade 1 ni jeraha ambalo haliwezi kuchukua siku nyingi, ndio hizi wiki 2 mchezaji tayari anakuwa sawa na kurejea kiwanjani kuendelea na majukumu yake mengine.
Ndio. Amerejea kiwanjani, ndio.
Lakini grade 2 na grade 3 ni jeraha ambalo mchezaji anaweza akakaa nje mwezi mmoja, wengine inakuwa zaidi ya pale. Sasa hii ni taarifa mbaya kwa Yanga. Huyu Prince Dube ambaye unamzungumzia msimu huu, mimi naweza kusema alikuwa anaenda vizuri licha ya kwamba alianza kwenye baadhi ya michezo kwa kuchechemea sana, alikuwa ana struggle.
Ndio. Hapo tunazungumzia mwanzo mwa msimu wakati alianza kwa kuchechemea, ndio.
Mwanzo wa msimu alianza, yes, alianza kwa kusuasua, lakini baadaye ni kama alikuja kuanza kujipata, na kuna baadhi ya mechi ngumu za Yanga yeye ndo alikuwa ana stand out na kuwapatia Yanga alama 3.
Yanga alama 3, ndio.
Sasa unakuja kumpoteza Dube ambaye mpaka sasa amefunga mabao 6, ana assist 3.
3, ndio.
Hapo amehusika kwenye mabao 9 kwa jumla, kwa maana ya assist na idadi ya mabao ambayo ameyafunga.
9 kwa jumla ndani ya Yanga, ndio amefunga, ndio
Yanga amefunga mabao 31, na maana kwenye mabao 31 ya Yanga kwenye mechi zao 15 kuna mchango wa mabao 9 ya Prince Dube, sijui unaelewa, ambayo ukija kuyatoa kule yanabakia mabao 22.
moja, ndio 9 ya Prince Mpumelelo Dube, ndio 21, 22, ndio
Sasa mchango wa Dube ni mkubwa. Unapomkosa Dube, unamkosa Depu pia, linakuwa ni pigo kubwa. Mtu anayekuja kusalia kwenye idara ya ushambuliaji kuna Emmanuel Mwanengo ambaye jana aliingia, kuna bao ndio alifunga kwa kichwa, ila alikuja kubainika alikuwa kwenye eneo la kuotea kwa maana ya offside.
Emmanuel Mwanengo, ndio alikuwa eneo la kuotea, ndio offside
Huwezi kumtegemea Mwanengo. Yaani Mwanengo kuna gap kubwa sana kati ya Depu, Dube pamoja na huyu Mwanengo ambaye ni mshambuliaji wa tatu ndani ya Yanga. Sasa kuna nyakati ambazo Pedro mwenyewe ataangalia na aina ya mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye, hawezi akamwamini Emmanuel Mwanengo.
naye, ndio
Kuna wachezaji anatamani kuwa nao, lakini ndio huna, unafanyaje? Utamwamini hivyo hivyo Mwanengo ukiamini kwamba kuna chochote anaweza kukifanya ndani ya dakika 90, au nicheze na force number 9? Upande wa pili wanatumia hiyo option kwa maana ya Simba hawana Jonathan Sowah, matatizo ya kinizamu, hawana Selemani Mwalimu, alifungiwa hapa adhabu hapa kati, walikuwa wanamkosa pia.
Selemani Mwalimu, ndio
Option ikabaki kwa Baraka Mwangosi.
Mangoroka
Bado mwalimu Steve Barker aliona kwamba imani yake ni ndogo sana juu ya Baraka Mwangosi, aka opt kucheza na Ino Luemba kama force number 9 ili kuhakikisha at least anakuwa na probability kubwa ya kupata bao walau kwenye kila mchezo.
kama Ngosi, ndio kila mchezo, ndio
Kwa hiyo huu ni mtihani mkubwa kwa kocha Pedro Gonçalves. Lakini Hasani, haya majeraha mimi nilitarajia. Yaani kuna wakati utaona ni contact. Kwa mfano Dube alikaa chini mwenyewe.
binafsi.
Yeye akanyosha.
Hiyo siku ya Jumatano alikaa mwenyewe chini, ndio
Yes, Jumatano ukitazama ile mechi ya TRA United dhidi ya Yanga, Dube mwenyewe alikaa chini akaonyesha hapa mimi kuna shida. Akanyanyuka akaforce, hazikuzidi hata dakika 5 10, akawa tena amekaa chini mwenyewe. Basi ikawa imefanyika substitution, ametolewa yeye, ameingia mtu mwingine. Kuna sababu nyingi ambazo zinaweza zikapelekea majeraha ya namna hii.
ndio
Kwanza ni kutumika mara kwa mara. Dube kwenye michezo 15 ya Yanga, kama kuna michezo ameikosa haizidi hata miwili.
ni mchezo mmoja tukacheza michezo 14,
Sasa tazama, kwenye michezo 15 katumika kwenye michezo 14, kakosa mchezo mmoja pekee
ndio ukiachana labda dakika, ukiachana kuna mechi nyingine alikuwa amalizi dakika 90, amecheza mchezo mmoja pekee, ndio
alizocheza, yes, lakini kwa idadi ya michezo amekosa mchezo mmoja pekee. Huyo ni mchezaji ambaye ametumika mara kwa mara, inakwenda kuathiri misuli yake.
ndio
Tunasema nyama za paja, hizi nyama za paja pamoja na hii misuli ndio inaenda kutengeneza hizi nyama za paja in general, sijui unaelewa.
ndio
Nyama za paja zinapata majeraha kutokana na uchovu, kwa maana ya fatigue. Misuli inashindwa kuwa na nguvu ya kutosha. Kuna baadhi ya kuna wachezaji wanafanya zile turn, akatan ile kitendo cha kutani kukunja mguu kidogo tayari ikawa shida, inakuja hamstring injury.
ndio ndio na
Kuna wakati mchezaji anataka kutanua mguu wake zaidi ili aufikie mpira, kitendo cha kutanua ule mguu inakwenda inaathiri nyama zake, ni kwa sababu tayari hazina energy, muscles zimechoka, ziko very weak.
ndio ndio
Kwa hiyo kwa changamoto kama hii ndani ya Yanga hivi sasa, ni lazima tutaendelea kushuhudia sana majeraha ya namna hiyo. Jana umemzungumzia pia, juzi umemzungumzia Israel Patrick Mwenda, alikaa chini pia.
Israel Patrick Mwenda naye alikaa chini naye,
Hiyo yote inakuonyesha ni kwamba wachezaji wana fatigue. Kuna baadhi ya vitu atafanya kiwanjani, ila kuna muda ukifika inakuwa kabisa ni nje ya uwezo wake kuweza kufanya. Kwa hili ni pigo kwa Yanga.
ndio.
Kocha Pedro Gonçalves mwenyewe itabidi sasa kwa kushauriana na jopo lake benchi la ufundi aangalie ni namna ipi ambayo inaweza kufaa ndani ya Yanga ikacheza mechi zake na kupata mabao ili kuendelea kukusanya hizi alama tatu. Kama wanataka kutetea vikombe vyao ni lazima washinde mechi. Ili ushinde mechi ni lazima ufunge mabao. Sasa wafungaji wa mabao wetu tegemezi tunawakosa wote wawili kwa sasa, tunafanyaje? Kwa hilo ndio swali kubwa ambalo Pedro saizi na benchi lake la ufundi wanajiuliza ndani ya Yanga ili kulitibu eneo la ushambuliaji.
Huyo alikuwa ni Alois Sagara akikupitisha kwa kina kuhusu Prince Mpumelelo Dube, ambaye tunakujuza kwamba ataukosa mchezo wa Yanga na Mtibwa Sugar. Hapa atakuwa anamkosa Depo ambaye naye yupo nje kwa wiki mbili. Ukimwacha Depo kuna Edmund John, Shadrack Boka, Ibrahim Amadi Baka, wote hao watakuwa nje kwa wiki 2 hadi wiki 3 kutokana na ndio
Ibrahim Bacca hapo tumewatenga kwa wiki 2 hadi wiki 3. Hapo Hasani tunawakosa Dickson Job pamoja na Clement Mzize ambao wenyewe majeraha yao ni ya muda mrefu kidogo.
yao ni ya mrefu, ndio
Kwa hiyo kama Mzize ni msimu mzima, Dickson Job anaweza akarejea, lakini naye tunasema dakika za jioni kule ndo akaweza tena kurejea uwanjani, maana ni miezi 2 hadi miezi 3 kuanzia amepata injury.
ndio ndio ndio
Update yake upasuaji ulifanyika wiki iliyopita.
ndio
Sasa wiki iliyopita ni mwezi wa 3, ukiongeza miezi 2 ni mwezi wa 5.
Kama ni zaidi ya miezi miwili, miezi mitatu, ni mwezi wa sita.
Ndio.
Hapo unakuta ligi imebakiza let's say michezo mitano, michezo minne ligi kuweza kutamatika.
Ni hata kutamatika, ndio.
Kwa hiyo Dickson Job naye probability ya kumuona ni msimu huu mwishoni zaidi au msimu unaofuata.
Ikiwa ni msimu au msimu ujao, kwa sababu hata akija hatofika moja kwa moja anaingia kwenye kikosi, ndio.
Kwa hiyo na kuanza kucheza dakika zote 90. Kwa hiyo hilo pigo lipo ndani ya Yanga. Hasani, nilikuwa nataka kuongezea hapo tu, naomba uendelee na watazamaji wako
Ndio. Nilikuwa namalizia kwamba kukupitisha kunako taarifa ya Prince Mpumelelo Dube ambayo Yanga wameweza kuitolea taarifa kwa kina kwamba naye atakuwa nje, tukisubiri ataukosa mchezo wa Mtibwa Sugar. Hapa atakayecheza ni striker aliyesalia ni mmoja tu, Emmanuel Mwanengo. Pedro Goncalves tumelalamikia katika msimu huu, amemaliza hili duru la kwanza akiwa amefanya zile on targets 97.
kwa maana ya nafasi zilizotengenezwa.
Nafasi zilizotengenezwa ni 97. Alimaliza mechi yake dhidi ya TRA United ambayo tunaizungumzia hapa akiwa na on target moja golini na akiwa na walau mshambuliaji alikuwepo Prince Mpumelelo Dube ambaye alitoka baadaye akaingia Emmanuel Samuel Mwanengo, anaingia kucheza mechi ambayo atakuwa anamtegemea peke yake.
Yes.
Hili ni pengo lingine upande wa Yanga, eneo hilo la kutengeneza magoli, au tuamini kwamba viungo hapo wataweza kulimaliza hilo?
Kuna nyakati ambazo Yanga kuna kipindi ilikuwa inapitia kipindi kigumu, hasa baada ya kuondoka Fiston Mayele.
Ndio.
Ni kama timu ilikuwa imempoteza goal scorer, yani goal scoring machine alikuwa ni Fiston Kalala Mayele ndani ya kikosi cha Yanga.
Fiston Mayele, ndio.
Baada ya kuondoka kwenda Pyramids, ni kama vile timu ilikuwa ina struggle sana kupata mabao. Mwisho wa siku ilikuja kutafuta option. Nadhani ilikuwa ni Yanga ambayo iko chini ya kocha Nasreddine Nabi kabla hajaondoka naye ndani ya Yanga, alikuja kutafuta option, alikuja kuruhusu mabao yatengenezwe au yafungwe na mchezaji yote ambaye ameaminiwa si kuhusika kwenye mchezo wenyewe.
Na sina, ndio. Ndio.
Sasa ulikuwa unashuhudia Ibrahim Bacca anafunga, Dickson Job anafunga, viungo wakati wala kina Khalid Aucho anakufunga, Stefan Aziz Ki anakufunga, ikamzunguka yeye, lakini magoli yalikuwa yanazalishwa kutoka kwenye kila eneo la ndani ya kikosi cha Yanga.
Hapo Aziz Ki kama ndo timu ilikuwa inamzunguka yeye sasa. La kiwa
Kwa hiyo option pia kwa kipindi hiki kigumu ambacho Yanga anakipitia, kocha Pedro Goncalves anaweza akaja na tiba ya namna hiyo kwamba leo hii tusikae kumtegemea mtu mmoja ambaye tayari tunamkosa.
ndio.
Sasa tunafanyaje? Hatuwezi kucheza pasipokuwa na uwezekano wa kupata mabao. Wewe Pacome ni lazima utengeneze na ufunge pale inapobidi. Wewe Allan Okello inabidi utengeneze, ufunge pale inapobidi.
Nifunge pale inapobidi, ndio.
Wewe Dickson Job kama kuna nafasi fanya hivyo. Wewe Mwamnyeto kama una nafasi fanya hivyo. Wewe Duke Abuya kama una upenyo unaona unaweza kushoot, shoot unaweza ukapata bao.
Ndio.
Sijui unaelewa? Sasa kuna hiyo option anapaswa kuja nayo kocha huyu wa Yanga, kwa sababu washambuliaji wote wawili tegemeo kwenye eneo lake la ushambuliaji wanakosekana. Hii eneo la ushambuliaji la klabu ya Yanga ndio limekuwa likizalisha magoli mengi zaidi.
Magoli mengi zaidi, ndio.
Mfano, msimu uliopita Yanga alikuwa na magoli 80 plus.
Ndio.
Hayo magoli 80 plus, karibia nusu yake magoli 40 yametoka kwa wachezaji watatu pekee ambao walikuwa wanacheza kwenye eneo la ushambuliaji la klabu ya Yanga.
La ushambuliaji wa Yanga, ndio.
Hapo namzungumzia kinara zaidi ambaye alikuwa na mchango wa magoli mengi ndani ya Yanga, Pacome Peodoh Zouzoua.
Ndio.
Yeye alikuwa amehusika kwenye mabao 22. Can you imagine?
Ndio.
Alifunga mabao 12, akatoa assist 10.
Assist 10, ndio.
Huo ni mchango wa jumla wa mabao 22. Njoo ongeza mabao ya Prince Dube, alifunga mabao 13, akatoa assist 8. Mpaka hapo amehusika kwenye mabao 21. 22 ongeza 21 tunapata 33. Sijui unanielewa?
Ndio.
33 Pacome alihusika kwenye, yes, 22 Pacome, Dube 21, 43.
40 magoli 26, magoli 22. Pacome 21, 3, ndio.
Sasa magoli 43 watu wawili, hatujamweka Clement Mzize ambaye yeye alihusika kwenye magoli 19, kwa maana alifunga mabao 14 akatoa assist 5.
Ndio. Clement Mzize, ndio. Ndio.
Ukijumlisha pengine ni zaidi hata ya ile nusu. Hapo tunaitafuta 60 na kitu hivi. Kwa hiyo unaona kama wachezaji watatu kwenye eneo la ushambuliaji wanaweza kucontribute, kuchangia karibia tunasema ile theluthi ya mabao ambayo yamepatikana kwenye msimu mzima.
Kuwa na mchango mkubwa. Yeah. Ndio.
Unaona ni idara ambayo ndio at least tunasema inaamua mechi nyingi za klabu ya Yanga.
Klabu ya Yanga, ndio.
Sasa kwenye nyakati kama hizi Hasani, huyu kocha tayari kuna watu wanaanza kuwapoteza. Mpaka sasa anampoteza Depu, anampoteza tena Prince Dube.
Prince Dube, ndio.
Wote mpaka sasa wamechangia magoli 14. Maana Depu amefunga magoli 6, ametoa assist 1.
6 na assist 1, ndio.
Prince Dube amefunga magoli 6, ana assist 3. Hapo ni magoli 9 ongeza 7, 16.
3, ndio. Ndio.
Wachezaji wawili wamehusika kwenye magoli 16 kati ya magoli 31 ambayo Yanga wako nayo kwenye mechi zao 15.
16 alionayo ndani. Ndio.
Hiyo pia ni nusu, inakaribia nusu ya mabao ambayo ni zaidi ya nusu ya mabao ambayo Yanga wameweza kuyafunga.
Yes, ni zaidi ya nusu, 16 alafu inasalia 15.
Sasa kocha Pedro Goncalves, suluhisho ni hilo, kama niliweza kutoa pale mchango wangu wa mawazo yangu binafsi kwamba anapaswa kuruhusu mabao kuzalishwa kwenye kila nafasi na wachezaji wenyewe kujiamini kwamba wanaweza wakaipatia Yanga mabao, kwa sababu hakuna wachezaji ambao tunaweza tukasema leo pale mbele kuna Depo au kuna Dube tumtengenezee nafasi afunge mabao.
Ndio. Ndio.
Huyo mtu hayupo. Sasa wewe Okello, kwa sababu unaweza pia una shooting ability nzuri, unaweza ukalisogelea lango ukashoot ukascore. Wewe Duke Abuya ni mzuri kwenye second balls, wewe Mudathir Yahya ni mzuri kwenye second balls, tujaribu kufanya hivyo. Wewe Pacome Zouzoua unaweza kupenetrate na kulisogelea lango la mpinzani, fanya hivyo, kaforce, kalazimishe matukio yaweze kutokea kiwanjani.
Lango la mpinzani ndio. Fanya hivyo ndio.
Kama sio penati basi tupate faulu za karibu. Sema tena changamoto kubwa baada ya kuondoka Stephane Aziz Ki ndani ya Yanga, wamemkosa yule dead ball specialist, mtu wa maana ambaye unajua kabisa akipata mipira mitatu ya faulu kuna mpira mmoja au miwili yote ataweka kambani.
Anaweza ataweka kambani ndio.
Sasa baada ya Stephane Aziz Ki kuondoka, leo hii ndani ya Yanga unamwona paka Israel Mwenda, sio kwamba anabeza uwezo wake, ni mzuri pia, lakini hawezi akakupa ule uwiano ambao alikuwa anakupatia Stephane Aziz Ki. Aziz Ki alijichukulia pia umaarufu mkubwa kwa uwezo wake wa kuwa ball striking, kupiga mpira kwa shuti kali zaidi na kupiga faulu nzuri ambazo zinakuwa ni on target. Sasa tulitengeneza nafasi nyingi, tunakosa goal converters, kwamba wale ambao watabadilisha nafasi zile na kupata bao tunawakosa size. Tunafanyaje? Option pekee ni hiyo wasani, hakuna kitu kingine ambacho tutakuja kumwambia alete maroboti pale yatumie nafasi ambazo wanatengeneza akina Pacome, akina Okello na Max.
Wacheze ndio. Alois Sagara, kwa maneno machache tu tukiwa tunamalizia kuelekea mechi ya Mtibwa Sugar na Young Africans, sio wakati sahihi wa kumwamini Emmanuel Mwanengo na kuonesha kwamba kukosekana kwa Dube, yani yes, ni wakati sahihi wa yeye kukabidhiwa sasa, akawaonesha mashabiki wa Young Africans lakini na wapenzi wa mpira kwamba ni wakati wangu saizi kuonesha kitu kikubwa kwa mwalimu Pedro Goncalves, kwamba hata kama wakikosekana mimi nipo, naweza nikavaa viatu vyao kwa 100% pasina kuwa na maswali mengi mengi kwa Emmanuel Mwanengo.
Sio au ni wakati sahihi Anaweza akaaminiwa, lakini inaweza ikawa ngumu sana kutimiza kile kitu ambacho mwalimu anakihitaji.
Ndio.
Jana tumemshuhudia Emmanuel Mwanengo alipata dakika za kucheza kiwanjani.
Ndio.
Ukiachana na moment yake ya kufunga bao akiwa offside, bado alikuwa anakosa ule uhatari zaidi kwenye safu ya timu pinzani, vitu ambavyo Depu na Dube hawawezi wakavifanya, wakaruhusu safu ya timu pinzani ikawa comfortable muda mrefu.
Ya upinzani.
Sasa Mwanengo bado anaendelea, ndio amecheza hadi nje, ana exposure, hata umri wake miaka 23 kama sikosei, kama sio 22, kitanzania Tanzania au Kiafrika bado tunasema ni mchezaji ambaye anahitaji muda wa kukua zaidi, kwa sababu kwa umri wake huu, unajua Ulaya miaka 23, 22 ni mtu ambaye tayari ashafika kwenye peak.
Ndio. Kwa
Kwa mfano mtu kama Lamine Yamal yuko kwenye peak, yani yule Lamine Yamal, kitu ambacho anademand kutoka kwake ni consistency, mwendelezo wa kufanya hiki kitu kilichokuwa bora kwa muda mrefu zaidi.
Kicha anachokifanya.
Sasa ukija Afrika, mpira wetu jinsi ilivyo, at least saizi kuna hizi academies zinaanza kufanya players grooming, kuwalea kutoka huku chini grassroots level, wanakuja mpaka kufika juu. Unakuta mtu ana miaka 17, 18 tayari anacheza mechi za kiushindani, anacheza ligi kuu kama akina Kibeku, yule bwana mdogo yuko Azam pale, umri wake mdogo, lakini mpaka mechi za kimataifa anakwenda kucheza Azam FC dhidi ya Wydad, Kibeku anacheza Azam na Maniema, Kibeku anacheza pale ndani.
Ndio.
Kwa hiyo at least hivi kuna hii transformation inafanyika, lakini kwa idadi kubwa bado kuna wachezaji ambao ndio wanacheza kwenye timu kubwa, ila bado wanahitaji muda mwingi kwa kujifunza zaidi. Kocha anaweza akamwamini, lakini kwenye kutimiza kile ambacho mwalimu anakihitaji inaweza kuwa changamoto kubwa. Sasa je, tumweke huyu mtu ambaye probability yake, uwezekano at least wa kupata bao uko chini zaidi, au tucheze na force number 9 tuongeze watengeneza nafasi ambao pia wana uwezo wa kufunga ili tuwe na uhakika mkubwa wa kupata mabao?
Ndio.
Yeye mwalimu mwenyewe ataona ni option ipi ambayo ni sahihi zaidi. Kwa upande wa pili nilikwambia Steve Barker yeye alishindwa kumwamini Baraka Mwangosi, anacheza na force 9 Ino Loemba ambaye anaweza kucheza kama namba 8, anaweza kucheza pia kama nambari 10.
Baraka Mwangosi ndio.
Kwa hiyo amebidi tu acheze naye yule yule, amvishe majukumu feki ya namba 9 kama mshambuliaji wa mwisho, ili hali siwe eneo lake mama la kucheza kiwanjani.
Huyu ni Alois Sagara akimaliza hivyo, na mimi natamani uandike chochote kitu kuhusu Samuel Mwanengo, ndiye akabidhiwe viatu kuelekea mechi yao dhidi ya Mtibwa Sugar. Nini kitafanyika? Ni Pedro Goncalves atajibu nini kwa sasa kimkosa Prince Mpumelelo Dube na Depo ambayo watakuwa nje. Depo atakuwa nje kwa wiki kadhaa akiuguza majeraha yake. Na taarifa nyingine, hii ni Data Sports. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa na Alois Sagara aliyesimamia matangazo haya, si mwingine ni Mr. Paco. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.